A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Awalan, inapasa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala sana kutimizia mwezi wetu tukaumaliza kwa salama na furaha na afya, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu wapenzi, tunamuomba akubali tuliyoyafanya na tusame tulipokosa ya Rabbi, na tujalie wenye kuendelea na kheri hadi mwisho wa maisha yetu, na waliokuwa hawakuwahi waliotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awapokee, awasamehe makosa yao, awakubalie yale waliyofanya mazuri, ayajalie yawe makubwa zaidi kwake ya Rabbi, na sisi twende tukawe nao kwenye pepo ya Firdausi ya Rabbi. Ndugu wapenzi, maisha yanaendelea, masiku yanatuacha, miezi inapita, miaka tunaihesabu. Kabla ya kuja Ramadhani tulikuwa na kishindo kikubwa, Ramadhani inakuja. Japo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ayyam ma'dudat, siku chache tu, lakini binadamu wa roho zimeturuka, ziko juu juu, Ramadhani Ramadhani, vishindo. Mara nyingine sielewi vishindo vile ni vya furaha kuwa unakuja mwezi mtukufu, au vishindo vile ni vya hofu kuwa tutakosa kufanya yale tuliyoyazoea, au vishindo vile ni kuwa sisi tutajiweka sawa tuelekee kuzuri mwezi wa Ramadhani na baada ya Ramadhani, kama alivyosema Allah, la'allakum tattaqun. Huwa sielewi, lakini kila mmoja wetu anajua vipi aliikurubisha, aliikaribisha, aliipokea Ramadhani na nini alifanya na vipi alifanya na kwa nia gani alifanya, ya kuogopa watu waliokuwa wanamuona au ya kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala anayemuona. Kwa hivyo leo tutakumbushana vipi mambo yetu yawe sasa hivi Ramadhani imekwisha. Tunajua kila mwaka kwa miaka tulioishi duniani tumefunga Ramadhani nyingi, lakini haikai Ramadhani hata mara moja mwezi na nusu, mwezi na siku 10, inakuwa ni ama siku 30 au siku 29. Daima tunajua hivyo, lakini umuhimu sio pale wakati wa Ramadhani, maanake fi Ramadhani imani zetu zinakuwa juu, kila mmoja anakuwa mcha Mungu, kila mmoja anafanya sawa, kila mmoja anatafuta khairati nyingi sana anazifanya. Lakini hal haya mambo fi Ramadhani bas? La, tuendelee nayo, tuwe sisi hata kama tulifunga Ramadhani moja tu kwenye umri wetu basi iwe ilitulea, ilitufunza, tulielekea kule anakotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala tuelekee baada ya Ramadhani. Leo tumefunga Ramadhani nyingi, tunakuwa wacha Mungu fi Ramadhan, tunakuwa wacha watu na wacha shetani baada ya Ramadhan? La. Kwa hivyo vipi mambo yetu sasa? Ramadhani imekuisha kama ninavyosema, tutafunga kweli mwaka mzima, kuna funga za sunna, lakini haziwi kama Ramadhani. Na hata ukisema hii Shawwal yote utaifunga na mwezi unaofuata utafunga, lakini hakuna zile fadhila za Ramadhani kwenye mwezi wowote. Utafunga utapata thawabu zako, utatoa utapata thawabu zako, lakini fi Ramadhani saumu yake ni ya peke yake. Kwa hivyo Ramadhani imekwisha, lakini ibadati zipo, swala zipo, sadaka zipo, wema upo, mapenzi yapo, udugu na urafiki pia bado upo, na ubinadamu hauondoki, ila tunauondoa sisi wenyewe. Basi vipi tutazimaliza siku zetu za duniani zilizotubakilia, na hatujui ni siku ngapi? Kila mmoja hajui lini atakufa, na tungejua pia isingekuwa kheri. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuwekea siri kubwa hii. Sasa hivi unazungumza, sasa hivi unaambiwa umefariki, sasa hivi unakwenda kazini, sasa hivi unarudi maiti. Lakini ni kheri pia kwetu. Wangapi washaondoka na sisi tuko standby, tunangojea wakati wowote.
Kwa namna yoyote, mahala popote, wewe ikiwa imefika ajali yako utaondoka, lakini cha kufanya ni kujiweka tayari. So kujiweka tayari kwa kununua nunua vitu ukaweka, la, kujiweka tayari kinafsi, kiakili, kiibada na kimaisha unapoishi. Kwa hivyo kila mmoja anajua nini amefanya fi Ramadhan. Vipi alikuwa, tulipatana kwa wale tuliokosana nao kabla ya Ramadhani, tukaombana misamaha, tulisaidia wale wasiojiweza kwa wingi sana, tuliombeana madua mazuri mazuri. Je, mema yataendelea? Yote haya tuliyoyafanya Ramadhani, mema na mazuri, tutaendelea nayo? Kila mmoja anajijua nafsi yake, kila mmoja ana akili yake anavyoitumia. Ikiwa tunataka kheri, kheri lazima ziendelee mpaka mauti yatufikie. Ndio akasema la'allakum tattaqun. Sasa ucha Mungu uzidi, ucha Mungu ubaki. Ikiwa hutaki kuzidisha, lakini ubaki ule ucha Mungu uliokuwa nao. Usibadilike ukafanya mabaya, usibadilike ukagombana tena mkafungiana midomo, usibadilike ukafanya mabaya ya kwenda kumshirikisha Allah na ya kudhulumu na mengi tunayoyajua. Ulikuwa umejishusha chini wakati wa Ramadhani, ndugu mpenzi. Leo usirudishe kibri yako na kujiona kwako wewe bora. Nini ubora wako? Sisi ibada na wema ni umri wote tunaoishi hapa duniani. Ibada zako uzifanye ulivyoamrishwa na wema wako ufanye ulivyoambiwa, ili ule wema urudi kwako. Hauendi kwa yule unayemfanyia wema. Uliyemfanyia wema anapata furaha, na hakuna imani kubwa kama kutia furaha ndani ya nyoyo za wenzako. Kwa hivyo umri wote tutakaoishi sisi hatuwezi kuziacha ibada tukasema mimi siswali. La, lazima ufanye ibadati zote na kila kitu ni ibada, na wema uendelee umri wote tunaoishi hapa duniani. Lakini kuna miezi bora aliyotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna siku bora alizotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna masaa bora aliyotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo fadhila zake ni kubwa, thawabu zake ni kubwa. Na mwezi katika miezi yote, mwezi mtukufu ni wa Ramadhani. Masaa tunajua ni masaa yale ya usiku wa mwisho, au siku ya Ijumaa unaambiwa kuna saa ambayo dua mustajab. Kwa hivyo tusiache kufanya mema kwa zile siku zilizoambiwa na miezi iliyochaguliwa na hata nje ya miezi hiyo na masaa hayo. Allah hutulipa zaidi na kwa wingi tukifanya moja tu, au tunapenda special offer za duniani. Maana dunia ina special offer zake na dini ina special offer zake. Kwa hivyo tusiziache special offer na thawabu kubwa kubwa kwenye dini tukakimbilia special offer na maseli na madiscount ya dunia. Yale ya dunia tutayatumia yatakwisha kabla ya kuondoka. Ikiwa boksi la kuku zima makuku 10, 20 wanauzwa kwa riale, lakini utatumia watakwisha. Nguo ulizonunua za discount utavaa zitakwisha, na kila kitu. Lakini mema ya akhera ukiyafanya hayaishi, unapata faida hapa na kesho yanakungojea mema mengi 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 sana. Mwenyezi Mungu atujalie. Tusidharau kufanya lolote lile tukasema hili dogo, mimi nangoja niweze kufanya kubwa. Hilo dogo litakuwa kubwa, labda hautaweza kufanya kubwa. Je, kila siku moja au kila mmoja wetu anajua alisherehekea vipi Idi yake. Kila mmoja. Baada ya Ramadhani tulipata Idi. Idi ni sikukuu, ni siku ya Mwenyezi Mungu anatupa zawadi zetu za hapa duniani kwanza. Basi vipi tulisherehekea Idi? Kwa kuvaa uchi nusunusu, kwa kujifaragua wanawake na kufanya tabarruji jahilia, na kutoka majumbani kwetu tumejiremba, hatujijui, hatujitambui, kwa kuvimbisha midomo na kutia makucha makubwa, kwa kubandika bandika vitu vilivyokuwa sivyo, vilivyokatazwa ni laana. Kila mmoja anajua vipi alisherehekea Idi yake.
Hatujakatazwa kufurahi, furaha iko kwenye Uislamu, lakini furaha ya Uislamu ni ile furaha inamfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabla yetu sisi. Kwa hivyo Idi ni siku njema. Idi tunapewa ijaza sisi tulioko hapa Omani, mashallah, siku 3 siku 4, lakini ni siku ya kuamkiana, kutembeleana, kupeana mazawadi na kuvaa, lakini sio kujifarague mpaka uwe hujui umevaa nini, ukaangusha watu kwenye dhambi. We umeanguka kwenye dhambi na wengine wakaanguka kwenye dhambi, wanawake wakakusema wakapata dhambi, na wanaume wakakutamani mkapata dhambi. Vipi tulikuwa siku zaidi? Kila mmoja anajua siri yake na mambo yake, na Allah anatuona, Allah anajua, hakufichiki kitu kwake, japo sisi tulisahau au kujificha tukafanya mambo mengine yaliyokuwa sio, kwa sababu tutasherehekea Idi. Waliokuwa wanafanya mabaya kabla ya Ramadhani wakastop fi Ramadhani, wakamwambia ngoja tufunge kwanza. Mtu ana mpenzi wake, walikuwa wakizini, lakini Ramadhani wakasema tusifanye, lakini kesho Idi khalas, Ramadhani imekwisha, tuendelee na mambo yetu. Hata mkijificha juu ya mti au chini ya shimo, ndani ya shimo, Allah anatuona. Kwa hivyo tusimsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yeye hatusahau. Yeye hatupi mabaya, anatupa mazuri, lakini sisi tunarudisha mabaya kwake. Tunamuomba atuhidi tu Allah na atusafishe ya Rabbi. Tulidhani mwezi mmoja ni mwingi sana, ni kama mwaka. La, leo umekwisha. Alafu leo tunasema Ramadhani imekwenda mbio. Haikwenda mbio. Ramadhani kawaida yake ni ile ile. Kwani Ramadhani masaa hayakuwa 24, yalikuwa 20, yalikuwa 12? La, Ramadhani masaa yake yale yale 24. Kuna mchana, kuna usiku, kuna wiki na siku zake zile zile 7. Kwa hivyo haikwenda mbio. Tunaokwenda mbio ni sisi binadamu, mimi na wewe tunakwenda mbio, alafu tukasema dunia inakwenda mbio, masaa yanakwenda mbio, miezi yanakwenda mbio, miaka inakwenda mbio. Hakuna kinachokwenda mbio ila binadamu tu ndo anahangaika na kwenda mbio. Mwenyezi Mungu atumakinishe, atuhidi ya Rabbi. Kwa hivyo leo mwezi umekwisha, umekwenda. Ayyam maadudat, ndo hivi Allah kazitaja, hakusema ayyam nyingi, siku nyingi, hakusema hata mwezi, asema ayyam, masiku machache, yani yatakwisha haraka bila sisi kujijua. Lakini kheri bado ziko nyingi, ndugu wapenzi, ziko nyingi kheri bado, ikiwa tunazitaka na tutazitafuta, basi kheri haziishi mpaka we utaondoka duniani, na kheri zinakufata zile ulizofanya duniani. Umewafanyia watu wema, wanakuombea dua, dua zinakufata kaburini. Ulioyatanguliza mema yanakungoja huko mbele, na mengine utayakuta kwenye kaburi. Kwa hivyo mema yetu, mabaya yetu, hatumwachii mtu, yanatufata tunakokwenda. Usitazame wanaofanya watu, ila yale mema na wewe ufanye. Wanaofanya mema uwaigize na wewe ufanye, uwe pamoja na wao. Usiamrishe watu ila yaliyo mema tu ili upate thawabu. Usiamrishe mtu neno baya, jambo baya, neno baya, njia mbaya, la. Akifanya ujue ni shirika hiyo, ni company unaifungua, utahesabiwa nyote, na wewe utapata dhambi na yeye atapata dhambi, na labda atakufundishia wengine wengi. Kila jambo lina hisabu yake, ndugu wapenzi, na kila jambo lina malipo yake. Usidharau dhambi wala thawabu yoyote, huweza kuwa na ukubwa wa jabali mwisho. Unasema hii dhambi moja, hii dhambi ndogo ikawa jabali bila we kujijua. Au ukasema hichi kitabu kidogo tu mimi sikifanya, akifanye ndo Mwenyezi Mungu atakuwezesha utafanya jingine kubwa kuliko hilo. Ikiwa una riale toa sadaka, ikiwa una nusu riale toa sadaka, una pesa 100 toa sadaka. Utaona baada ya muda unaweza kutoa riali 50 bila ya kuumia roho yako. Sala, ndugu wapenzi, zipo za faridha, zipo za sunna mchana, zipo na za sunna na wafil za usiku bado zipo na zinaendelea mpaka tuondoke. Ramadhani kuna sala ambayo ya peke yake inakuja fi Ramadhani ni tarawih.
Lakini sala za usiku ziko kila siku, kwa hivyo tuendelee nazo. Labda ulikuwa ukisali rakaa nyingi qiyam al-layl, leo sali japo mbili, usiziache. Swala za usiku zina siri yake kubwa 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 sana. Mwenyezi Mungu akawasifu wale wanaoacha vitanda vyao, wanaacha vitanda, wanaacha usingizi, wanasame kwa ajili wende wakazungumze na Mola wao. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wale ambao huacha raha zao na vitanda vao na mikeyefu yao, wakainuka, si kwenda harusini wala si kwenda kuangalia TV wala si kwenda kula, lakini wanainuka kwa ajili wasali, wasome, waombe, wamlilie Mola wao. Bado hizo swala zipo mpenzi, kila siku ile ambayo wewe utakuwa uko hai. Sadakati pia zipo, sio tu fi Ramadhan. Ramadhan zina daraja yake kubwa. Kwa hivyo sasa tuendelee japo kutoa kidogo, wale maskini wakalipo tuwafate, tuwape japo kitu kidogo. Funga zipo za sunna, kuna Jumatatu Alhamis, kuna ayyam albayd, kuna siku za Arafa, kuna siku na siku za kufunga. Kwa hivyo pia saumu ipo ya sunna, tukiweza tuendelee nayo. Qur'ani ndio usiseme, tusisahau ndugu wapenzi, Qur'ani kabisa tusisahau, tuisome, tuielewe, tuifuate, tuhimize wenzetu na tuwaeleze yale tuliyoyasoma. Ukisoma sura yoyote au aya yoyote ukaielewa, we ukaifanyia kazi, wakumbushe na wenzako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kadha na kadha na kadha fil Qur'ani, jamani, amesema haya tufanye na haya tuyaache. Tukumbushane, ukumbusho unamfaa muumini. Usiogope kutukanwa, usiogope kuambia amezidi naye, au usiogope. Ikiwa hakuwa kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Allah, alitukanwa, akaambiwa mchawi, akaambiwa sijui nini, akaambiwa mwenda azimu. Alikuwa hasemi kitu ila haki, na hasemi kwa kuwa yeye anapenda kuzungumza, la, ni wahi analetewa. Kwa hivyo alitukanwa, akapigwa, akaambiwa, lakini hakuacha ile kazi kuifanya mpaka akaimaliza. Mimi na wewe ni ukumbusho tu, sisi hatuwasomeshi watu, tunajikumbusha nafsi zetu, tunawakumbusha na wenzetu. Ukumbusho ndio unaotufaa, maana tunasahau mengi yako mabaya yametuzingira, yanatukera, yanatuumiza. Kwa hivyo unasahau, ukapata mtu akakukumbusha, huyo ndio mpenzi, anakukumbusha ya kheri, anakutakia kheri. Kwa hivyo umeisoma aya, umejua kitu, umejua hadithi na unajua ni sahihi, waeleze wenzako, wacha wakwambie wanayokuambia, lakini we umefanya kazi yako. Maana kesho Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutuuliza, we ulijua kitu fulani, mbona uliwaona wanafanya makosa hukuambia, hukuwakumbusha? Au ulikuwa ujiona we bora kuliko wao? Au ulikuwa unawaogopa? Tusiogope. Tuogope kutangaza mabaya, tuogope kutangaza mambo ya watu, siri za watu, mambo ya watu, aibu za watu tusizitangaze. Lakini hawa wanaotangaza mabaya hawaambiwi mmezidi, wala hawasemwi kwa vibaya. Mtu akikuletea umbea au sabasi, wanasema watu wa kwetu, unakaa kusikiliza vizuri, lakini tukianza kuzungumza ya kheri, unaambia amezidi siku hizi, amekuwa shekhe, saa yote yeye ni hivi, saa yote. Usiogope, sema sema. Pengine kuna mtu pale hajui yale mambo utakayoyatangaza, utakayoyasema mazuri. Mavazi yetu wanawake, Ramadhani watu walivaa vizuri, walijistiri, wakavaa kihishma, ukapenda kuwatizama. Basi sasa tusitembee uchi, tusitembee kama wanyama, tusitembee kama ambao hatujijui sisi ni nani. Au unafuata fashion? Uislamu fashion yake ni kujistiri. Uislamu fashion yake ni kuvaa ukawa wewe unapendeza na kila mmoja akikuona anafurahi, so apate dhambi. Ramadhani tulijistiri, na baada ya Ramadhani tuendelee kujistiri. Binadamu anastiriwa akiwa hai, anajistiri akiwa hai na anastiriwa akifa. Hakuna anayezikwa uchi.
Hakuna anayeoshwa uchi pia. Hata tukioshwa tukiwa maiti tutafunikwa nguo juu ndio tuoshwe, na baada ya hapo tunavishwa tena nguo kamili, mpaka unatiwa mpaka na hijabu mwanamke, unafunikwa mpaka uso wako, unazikwa kwa stara. Leo uko hai, mbona unajiaibisha? Kwa hivyo Ramadhani ilikuwa sio tu mavazi ya Ramadhani, la, ni mavazi ya Kiislamu tuyavae wanawake. Vikao vya kheri vipo bado, mazoom yako misikitini watu wanafanya mihadharat, majumbani watu wanafanya mihadhara kukumbushana. Maana hizo vikao hivyo ni mabustani katika mabustani ya peponi. Watu wakikaa mahala wanamtaja Mwenyezi Mungu na kukumbushana ya kheri, hakuna ila malaika wanashuka hapo. Tungeweza kuwaona malaika hao, ungesema nimekwenda kumejaa kweli, hakuna nafasi. Malaika wa rehma wanatuombea na sisi tuko pale. Mwenyezi Mungu anatughufiria dhambi zetu, anatusamehe makosa yetu, anatuteremshia rehma zake na mapenzi yake. Tusivikimbie vikao vikaliko, hata kama ni kwa Zoom. We ni yale unayoyasikia ndio muhimu. Uko nyumbani kwako, lakini sikiliza yale maneno na ufanye vile ulivyoambiwa, ufuate yale unayoyasikia mazuri na mabaya tuyaache. Hayo na mabustani ya peponi, tukae humo ndani. Wahimize na wenzako ambao hawendi, ambao hawasikilize. Au wewe umepata maklipu, yapeleke, sambaza. Ikiwa klipu za shari twazisambaza, ya Rabbi, na twapata dhambi, lakini hatujijui. Leo klipu za mihadhara na klipu nzuri zinazoeleza mambo mazuri tukizisambaza ndio tunapata thawabu zaidi, zinafika mbali. Mtu yuko mbali, lakini unampelekea anasikiliza, na yeye atakupelekea kwengine. Thawabu zinagaiwa, watu wanagaiana thawabu, hawagaiani dhambi. Kwa hivyo tutangaze hata yale tuliyoyajua. Mimi leo nimekwenda kikao fulani, nimesikia kitu fulani, uambie na wewe wenzako, ukiwa kazini, ukiwa nyumbani, mkiwa mahali mmekaa. Sisi vikao vyetu ni vya dunia tu, fashion, nguo, vyakula, wasema mayaya, wasema wakwe, wasema mawifi na mashemegi, sijui wasema yule mbaya, yule mchawi, yule hivi. Hivyo vikao vinatupa dhambi. Tuna dhambi nyingi sana ndugu wapenzi, tuzifute kwa kukaa kwenye vikao vyema na kufanya istighfar sana na kuleta adhkar kwa wingi. Khairi zote hizo hazitaki pesa wala hazina taklifu, ni rahisi kuzifanya, kila mmoja anaweza, lakini tunamshiriki Iblis na huku tunamlaani. Unamlaani alafu unamfuata, inakuwa vipi? Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuhidi, atuelekeze kwenye siratal mustaqim, atuhidi sisi na atuhidie vizazi vyetu na uhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atujalie katika wale wenye kusikiliza, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, tufuate na yale mema na tuwe katika ahli alquran wenye kuisoma na kuifahamu na kuifuata, ya Rabbi, kuifanyia kazi. Walhamdulillahi rabbil alamin.